Moja kwa moja tukianza na swala labda la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, BMJ, hili swala limekuwa kizungumkuti sana. Tumeshuhudia jana tukio hilo la milio ya risasi, mabomu. Kundi la M23 linanyoshea kidole serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na haya yanafanyika mara tu baada ya taifa la Rwanda kuwekewa vikwazo, kushutumiwa vikali na Uingereza na mataifa mengine kwamba linasaidia kundi hili la M23. Rwanda yenyewe inasema hapana, haihusiki. Sasa tukianza na bwana Dennis Konga kwa kuangalia muktadha huu kwamba wakati tukio hili linatokea la mauaji hapo jana katika mji wa Bukavu, M23 inasema kwamba serikali inahusika na serikali kidogo ina mashaka kwa sababu limetokea hili tukio mara baada ya viongozi wa M23 na washirika wao kumaliza mkutano wao, na bado kuna hali ya vikwazo kwa taifa la Rwanda. Nini unaona kipo kinazunguka hii songo mbingo?
Kwanza nitoe pole kwa wale ambao wamepata madhira na watu wamefariki, lakini wengine wamejeruhiwa vibaya. Ni jambo baya linapotokea katika nchi ya watu. Nchi yoyote inapotokea jambo hili haliwezi kukubalika na haliwezi kuwa ni sawa. Lakini mimi naweza tukaliangalia hili jambo katika muono wa namna hii. Kwanza ni hali yenyewe tu ya lile eneo la mashariki ya Kongo halijatulia. Ilikuwa Goma, ikawa sasa hivi imekuja kwenye mji huku upande mwingine, mji wa Bukavu. Unaweza kaona kabisa, na huu ni mkutano ambao ulikuwa umefanyika na baada ya viongozi. Unaona sasa inavyotengenezwa ni kwamba viongozi wa kundi la M23 walipoondoka ndipo hiyo hali ikatokea. Sasa je, hii ukiangalia ile nadharia ya kuna shaka ndani yake, unaweza kuona kabisa kwamba yawezekana kweli serikali imehusika, yawezekana pia serikali ikawa haijahusika. Ni kwamba labda kuna mtu ndani anataka kutengeneza, kutafuta huruma ya watu wengi kwamba tunaonewa, tunavamiwa na vitu vingine kama hivyo. Lakini haiwezi ikachukuliwa kama ni kitu kizuri, kwa sababu ni watu sasa ni ambao wamepata madhira, sio wanajeshi, ni wananchi wa Kongo ambao wamepata madhira hayo. Je, ni mambo ya kuweza kufurahia? Hapana, sio mambo ya kufurahia. Kwa hiyo hii inazidi kuongeza mafuta katika zile taabu, katika zile shida ambazo eneo lile la Mashariki ya Kati linakuwa linapata, na hii haiwezi kuwa ni jambo la kulifurahia kwa kweli.
Vipi bwana Geoffrey Mwamburi juu ya swala hili la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Asante sana. Shukrani. Ni kweli nimekupokea kwa uzuri kabisa, na kama alivyotanguliza mwenzangu ni pia tu masikitiko yangu kwa wale ambao kwamba wameweza kuathiriwa na visa hivyo, lakini ukiangalia ni kwamba ni mzozo ambao umedumu kwa kipindi kirefu sana, na vile vile pia umeweza kuchangia kuvutia pia vile vile pia mataifa ya magharibi kuweza kujaribu kuweza kuingilia kati. Lakini alivyotaja mwenzangu ni swala nzima kuhusiana na mambo tofauti tofauti, kwa sababu ukiangalia kikubwa zaidi ambacho kinatumiwa sana sana ni rasilimali ambazo zipo katika taifa la Kongo, na ukiangalia vile vile pia ni swala nzima la Uingereza, kwa sababu kwamba ni interest ya kuona ya kwamba rasilimali zipo na tutazilinda namna gani. Lakini naweza kutaja tu kusema ya kwamba maanake ukiangalia taifa la Rwanda limekuwa likitajwa sana labda kuweza ku support ama labda kuweza kuleta nguvu katika lile kundi la M23. Kwa hivyo ni masikitiko makubwa sana kuona ya kwamba watu wanazidi kupoteza maisha yao na amani vile vile pia inazidi kukosekana. Kwa hiyo natarajia kwamba mwafaka utapatikana ili kuweze kuwa na utulivu, kwa sababu kusipokuwa na utulivu ina maana ya kwamba hakutakuwa na chochote ambacho kwamba kitakuwa kinaendelea. Mwananchi mwenyewe pia hatakuwa na uhuru wa kuweza kuishi kwa njia ambayo kwamba inakuwa ni nzuri.
Naam, asante sana Geoffrey Mwamburi na bwana Dennis Konga. Kabla ya kumkaribisha bwana Shamis, moja kwa moja twende kwa msikilizaji. Msikilizaji wetu karibu, utuambie unapiga simu kutoka wapi na nini maoni yako?
Asante sana. Kwanza unasema na Morris Chogo kutoka Kenya, mjini Mbale kwenye laini. So mi ningependa kusema namna hivi kuhusu haya mambo ya DRC Congo. Tunawaombea, tunataka hao watu waweze kupata amani, kwa sababu amani ni kitu muhimu sana katika maisha ya binadamu. Wawachane na mambo na vita, warudi wajenge taifa lao, waweze kuimarisha uchumi wa DRC. Na hata sisi wa Kenya tutafurahia sana tukifanya biashara nao, kwa sababu tutakuwa tunajua sasa kuna amani katika mashariki ya East Africa. Lakini sasa tukisikia watu wanarumbana, watu wanapigana, tunahisi vibaya sana, kwa sababu ni ndugu zetu ambayo inabidi tujaliane kwa hali na mali. So haya mambo ya madini wakaweze kukaa chini polepole, wakaweze kuelewana, hawa wa nini 23 waweze kuweka mabunduki chini ili watu waweze kukaa katika amani, na tutashukuru sana. Ni Morris Chogo nikiwa Kenya, Vihiga, Mbale. Barikiwa sana.
Ubarikiwe na wewe Bwana Morris Chogo. Basi Shamis, karibu sana, na najua japokuwa uko Marekani hapa utakuwa unafuatilia pia yanayoendelea kule mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Asante.
Neno lako ni nini juu ya mgogoro wa Kongo?
Mimi nafikiri imefika time sasa kwa nchi za SADC na East Africa kwanza wawe na kikosi cha ulinzi cha East Africa, sababu kuwe na ile policy ya kwamba ikipigwa Tanzania imepigwa East Africa, ikipigwa Kenya imepigwa East Africa, ikipigwa Uganda imepigwa East Africa, ikipigwa Congo imepigwa Burundi. Hii ni mafunzo makubwa kwa East Africa kwa sababu mgogoro una involve pia wale watu ambao ni member wa East African Community. Kwa hiyo hapa kuna somo kubwa ambalo kunahitajika kuwa na mjadala mpana, nachokiona mimi, kwa sababu maisha watu wanapotea, ndio kuna rasilimali zinawaniwa za madini na nini, lakini future ya East Africa kwenye mgogoro huu inahitaji kuzungumzwa kwa kina kirefu na watu wanaofanya research na wanasiasa na wanadiplomasia na watu wa ulinzi. Ni kitu ambacho kikubwa sana kifikiriwe kwa future ya East Africa, kwa sababu huwezi kuwa na strong East Africa iliyokuwa na uchumi nzuri na usalama kama utakuwa nyinyi wenyewe mnaanza kuvutana kwa makundi na kuuana na kuanza kuwania madini kwa kutumiwa na watu makundi ya nje. Ni wanasiasa wa East Africa, ifike time viongozi wa juu waunde kikosi kazi cha East Africa kitakachoweza kutuliza amani popote pale wanapoingia mdudu yote kutaka kuleta fujo au kuharibu amani. Hii ndio mimi ninachokiona. Na vile vile kuwe na kituo cha kufanya cha East Africa cha kufanya research, kuangalia cha migogoro, kutatua migogoro, sababu study kinachofanyika haya mambo ya Banyamulenge, toka ukiangalia speech za Mwalimu na viongozi wengine.
Asante.
Juzi juzi nilikuwa nasikiza alikuwa balozi wa Tanzania hapa Washington DC, Mama Mulamula anaeleza kina kirefu cha migogoro cha Banyamulenge. Imefika wakati sasa wanasiasa wa East Africa watie vitu kwenye action. Tamam, haiwezekani watu wanasafa, wanauliwa, athari ya uchumi pia na mambo mengi. Imefika time kwamba East Africa wakitaka wajitathmini wanasiasa wa juu, kwa sababu hatuwezi kuwa na East Africa ambayo ina migogoro tu kila siku.